إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya khutbati alhaja nitasema kidogo tu kukumbusha kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiwahusia wanaume Waislamu, aliposema istawsu bin nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wangu kwa kuwatendea wema wanawake. Shikamaneni na wasia wangu kwa kuwatendea wema wanawake. Nausia na wahusia muwatendee wema wanawake. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituhusia sisi wanaume katika ndoa zetu. Ndoa zina mambo mengi, wanawake wana mambo mengi, na sisi ndio wasimamizi, ndio viongozi katika familia zetu. Tangu familia ni ndogo, ina mke na mume tu, mpaka kupatikana watoto na zaidi ya hapo. Inahitaji busara ya hali ya juu na subra ya hali ya juu ili kuweza kulisimamia jambo hili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia sisi wanaume tushikamane na wasia wake wa kuwatendea kheri wanawake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno anayosema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyembora kwa ahli zake. Mtu bora ni yule aliye mtu bora kwa wake zake na watu wake. Huyo ndio mtu bora wenu. Wa ana khairukum li ahli, na mimi mtume wenu mimi ndiye mbora wenu kwa ahli zangu. Kwa hiyo watu wa familia yako watakiwa wakuone wewe ni mtu bora, wapate amani kutoka kwako, wapate miongozo kutoka kwako, wapate huduma kutoka kwako, na mambo yote ya kheri ambayo yanatarajiwa basi kwanza yawe yatokea kwako. Kinyume na hivyo ni kukiuka misingi ya Uislamu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo limekuwa ni balaa katika ulimwengu wa Kiislamu leo. Ndoa zimekuwa nyingi, waoaji wamekuwa wengi, lakini wanaofuata misingi hii ni wachache sana, kiasi ambacho watu hufikiria mara mbili mbili kuingia katika nikah. Nitaingia kwenye jahannamu hii, itakuwaje? Mtu afikiria mara mbili mbili, huyu nimuozeshe au nisimuozeshe? Na ndio maana katika jambo la dini kuna mambo mawili yanaangaliwa, dini na tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo mawili, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, atakapowajia mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Kweli anaweza kawa ni mtu mustaqim, anaswali, anafunga, mambo ya kheri yote anayafanya, lakini hana tabia njema. Hapa pana mtihani.
Sasa mambo makubwa ya kuhusiana sisi alhamdulillah katika swala la dini liko sawa, lakini tabia, namna ya kuishi na familia zetu, watu wengi wamefeli katika hili. Sasa mimi nasaha zangu, shikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili, kwa sababu tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama haya tunayoyafanya kwa ahli zetu, kwa wake zetu na watoto wetu, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu sisi tuna mamlaka, tuna nguvu juu yao. Fa innahunna awanun alaikum, washakuwa kama mateka katika mikono yenu. Sasa wakabidhiwa mke hapa, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu mke wako, kwanza kuhusu muamala wako na yeye, maneno yako, vitendo vyako na kila kitu chako, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Usije ukaona kwamba mambo yapita hivi hivi tu. Sasa watu wengi tunaghafilika na hili, tunatakiwa tujinasihi sana. Mimi sitaki kuendelea sana katika wakati huu, bila shaka nimefikisha hili, na muoaji hapa bwana harusi atakuwa kanisikia, namuomba Allah ajalie awe amenielewa, na sote tuliohudhuria hapa, na Allah tabaraka wa taala ajalie kuwa ndoa hii ni ndoa yenye kheri. Allah tabaraka baina yenu. Naam.